Na mtazamaji wa Bio Media Channel popote pale ambako unatazama na kufuatilia taarifa mbalimbali, nikwambie karibu sana. On the microphone tayari official Rose D, niko nimefumbata bonge moja story ambako tunaarifiwa Wasafi njaa kali sana, siri yafichuka wamefurahia pale ambako D Voice alionekana kuvalia nguo za zamani za Diamond Platnumz. Na swala hili limeibua gumzo sana pamoja na wasiwasi. Mambo yamekaaje? Tuliangazia hili kwa kina na tunaambiwa kwamba ikiwa mpaka sasa hivi picha mbili zimeweza kusambaa katika mitandao ya kijamii zikionyesha nguo ambazo ziliwahi kuvaliwa na Diamond Platnumz kwa sasa msanii wa lebo hiyo pia D Voice kuzirudia na kuzivaa tena nguo hizo. Imekuwa ni sehemu ambayo imezua maswali makubwa sana, ikiwa je, gharama za kusimamia msanii imekuwa changamoto Wasafi ama vipi? Sasa D Voice ambaye tayari anatajwa kama biashara ambayo tayari imefeli kwa upande wa Wasafi, mwenye ametoka na kueleza kuwa je, ikiwa amevaa nguo za Zuchu watu wangesema nini ikiwa kwa sasa amevaa za Diamond? Imekuwa na maswali mengi kwa kiasi hicho kiukweli. Lakini D Voice aliandika na kusema kwamba ningevaa nguo za Zuchu mna haki ya kunilaumu. Za Diamond kuna ubaya gani? Mbona nyie mnavaa za baba na kaka zenu? Aliweza kuandika D Voice katika peji yake ya Instagram huku akitoa challenge ya lakini moja kwa atakayetaja ni wapi Diamond alivaa nguo hizo. Uwekezaji wa D Voice tuangalie Wasafi ni hasara. Utakumbuka mtazamaji wetu kwamba D Voice alikuwa msanii wa 8 kutambulishwa na WCB Wasafi baada ya Harmonize, Rayvanny, Queen Darleen, Rich Mavoko, Lava Lava, lakini pia Mbosso Khan pamoja na Bibi Zuchu. Sasa kati ya hao wanne walijitoa katika lebo hiyo ambao ni Rich Mavoko, Harmonize, Rayvanny pamoja na Mbosso Khan. So napita na nukuu, D Voice anasema kuna watu wananitabiria mabaya, wanasema siwezi kufika mbali, mara Diamond kapata hasara. Yananiumiza, lakini uzuri ni kwamba nipo chini ya mtu ambaye yeye mwenyewe anatukanwa kila siku, akifanya jema anatukanwa, akikosea ndio usiseme. Aliweza kuzungumza D Voice maneno hayo, na anaendelea kumnukuu, anasema cha muhimu sisi tunaangalia biashara yetu inaendaje, kikubwa ni kuhakikisha ile mipango na madhumuni yetu inatimia. Hakuna aliyeingia kwenye mziki na akafanikiwa siku hiyo hiyo, inahitaji mchakato kufanikiwa na kufanikisha malengo. Mimi nawaacha tu wanitukane wanavyotaka, ni tachambua yale mazuri wanaonishauri na mabaya nitayapotezea. Aliweza kunukuliwa msanii D Voice akizungumza. Utambulisho wa D Voice ndani ya WCB Wasafi uliambatana na albamu yake mpya Swahili Kid yenye nyimbo 10 takribani. Katika albamu hiyo D Voice aliwashirikisha wasanii wa WCB pekee ambao ni Diamond Platnumz, Lava Lava, Mbosso na Zuchu ambaye alisikika katika nyimbo 2. Mtazamaji, D Voice kuvalia mavazi ambayo Diamond Platnumz alishawahi kuyavaa, wewe unachukulia kwamba ni nini hasa, kwa nini wamefanya hivyo? Mimi nitaangazia maoni yako kwa wakati mwingine. Mimi ni Official Rose D. Uwe na wakati mwema. Bye bye.